Na mradi huu unagharimu shilingi milioni 546,104,822. Katika mradi huu tunategemea kufanya kazi zifuatazo: Moja, ujenzi wa nyumba mbili za pampu. Mbili, ujenzi wa tanki la juu meta za ujazo 150 au lita 150,000 ambalo tunaliona hapa. Tatu, kuchimba mitaro na kulaza bomba za kusafirisha na kusambaza maji kilomita 18.7. Na nne, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji, vituo 10 vya kuchotea maji. Ya tano, kusambaza umeme katika vile vituo vya kusukuma maji. Na ya sita, kufunga pampu ambazo zitasukuma maji kuleta kwenye tenki hapa. Mpaka sasa hivi mradi huu umefikia asilimia 50, na mradi huu unategemea kunufaisha wakazi 3990 wa mtaa wa Mlete pamoja na Pambazuko pamoja na wanachuo 4000 ambacho chuo cha Uhasibu Arusha tawi la Songea kitakatarajiwa kujengwa.
Uhitaji wa maji kwa kweli kwa sasa hivi umekuwa bado ni mgumu kadiri ya hali ninavyoona katika mtaa wangu, kwa sababu wananchi wangu wanapata maji kutoka mabondeni huko, kiasi kwamba wanamama hawa wake zetu wanaumia sana sana na vijana wetu. Pia hata mifugo inaathirika kwa kiwango kikubwa kupitia kunyweshea maji. Lakini mradi huu utakapokuwa umefikia hatua ya kukamilika, natumaini kwamba kukamilika kwa mradi huu wananchi watakuwa wamefurahi sana na kuondokana naye kabisa kero hii ya maji. Na nashukuru jitihada za serikali pamoja wakishirikiana na taasisi ya SOUWASA. Naona wanaoendesha mradi huu kwa kasi na unakwenda vizuri katika hali hii ya ujenzi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.